Kwa nini tumekuja kwa wingi wetu leo? Labda niseme tu kifupi sana. Toka mwaka 2017, kama nilivyosema, 2017 hatukuwa na kiwanda hata kimoja cha mita za luku. Tulianza mwaka 2017 tukapata viwanda viwili, lakini leo nazindua mradi huu au uzalishaji wa kampuni hii na kuifanya Tanzania kuwa na jumla ya viwanda vya kuzalisha mita za luku 10 ndani ya miaka mitatu iliyopita. Tunapongeza sana. Hatukuwa na kiwanda hata kimoja mwaka 2015. Leo ndani ya miaka mitano tumepata viwanda vyote vipya 10 vya kuzalisha mita za luku. Ni jambo la kujipongeza sana kwa Watanzania. Na kwa sababu hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Magufuli aliyetupatia maelekezo ya kusimamia kwa dhati na kwa vitendo kuhakikisha kwamba viwanda vya kuzalisha vifaa na kuajiri Watanzania vinaanzishwa hapa nchini. Naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Magufuli oye! Nataka niwahakikishie wazalishaji wa viwanda hivi kwa niaba ya serikali, sisi tuko bega kwa bega kuhakikisha wazalishaji wote wanawezeshwa kimazingira, kisheria na kitaratibu ili muweze kuanzisha viwanda vingi zaidi kuliko ilivyo sasa. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi. Serikali imejipanga kuhakikisha viwanda vyote vinavyozalishwa hapa nchini vinalindwa. Na njia pekee ya kuvilinda viwanda hivi kwanza ni kuhakikishia masoko ya kutosha. Na ili muwe na soko la kutosha ni kuzuia vifaa vingine vya namna hii visiingie hapa nchini ili kulinda soko lenu. Ili mradi mnajitosheleza, ili mradi vinapatikana kwa wakati, na ili mradi vina ubora na gharama nafuu. Mbona hapa mpigi makofi? Hey. Viwe na ubora, vijitosheleze na viwe na gharama nafuu kuliko ilivyokuwa nyuma. Nimefurahi na taarifa niliyopata hapa kwamba mita ya luku ya phase moja, yani single phase, kwa hapa ninyi mtauza kwa takriban ya shilingi 130,000 hadi 150,000 au 150,000. Jambo ambalo ningewaomba na wazalishaji wengine bei zao zishuke, zishuke ili serikali na wakandarasi wa serikali waweze kuzinunua kwa manufaa ya Watanzania. Nafahamu bei ya mita za luku miaka miwili iliyopita ilikuwa shilingi 350,000, zikashuka mpaka 250,000. Sasa kwa uzalishaji huu unaoongezeka kila siku na kufikisha viwanda 10, na sasa tunafikisha takriban mita za luku kwa mwaka milioni 6, wakati mahitaji yetu ya ndani ni milioni 1. Ni matumaini yangu bei itaendelea kushuka zaidi. Tanzania oye! Magufuli oye! Lakini vile vile niwaombe wazalishaji, pamoja na kushusha bei, lakini tunavyovitaka vifaa hivi viwe na ubora. Sio baada ya mwezi kinagoma, kinaunguza waya au chenyewe kinaungua na kinamfanya mteja aanze kuhangaika. Hatutalivumilia jambo kama hilo. Tuwaombe viwanda vyenu vizalishe vifaa vyenye ubora na viwango. Lakini niondolee mashaka wa Tanzania, kilichokuwa kinachelewesha usambazaji wa umeme kwa wateja wetu, mteja analipia umeme leo, anaunganishiwa umeme baada ya miezi 5 au 6. Sababu kubwa pamoja na mambo mengine ilikuwa ni upungufu wa mita ama ukosekanaji wa mita. Leo hii tunaongea mita ziko takriban milioni 6 kwa mwaka. Mahitaji yetu ya TANESCO na REA na wakandarasi wote hapa nchini ni mita milioni 1. Kwa hiyo hakuna kisingizio cha TANESCO na REA na wakandarasi kuwacheleweshea umeme wa Tanzania kwa sababu eti mita za luku hazitoshi. La hasha, mita ni nyingi kuliko mahitaji yetu.
Uwezo wa ndani wa mita ni milioni 6 kwa mwaka na zipo, wakati mahitaji yetu kwa mwaka ni milioni 1. Na leo nimeshuhudia kwenye kiwanda hiki, wameniambia wameweka go down, ziko mita tayari wametengeneza takriban 500,000, hazina oda yoyote, wala kutoka TANESCO wala kutoka REA wala kwa wakandarasi. Mwisho zinaanza kudakwa na buibui, haikubaliki. Kwa hiyo TANESCO na REA na wakandarasi mwanze kuweka oda sasa kwa kampuni hii ili nazo zianze kutumika kwa wateja wetu. Naomba hili nirudie. Hawa wanauza mita moja kwa shilingi 130,000 hadi shilingi 150,000. Wazalishaji wengine wako zaidi ya hapo. Niwaombe kwanza wazalishaji wengine nao waendelee kushusha, lakini pia serikali tunaangalia ubora na gharama nafuu. Kwa vile gharama yao iko nafuu, kwa kuzingatia taratibu hizo hizo za manunuzi, muanze kuwapa oda wazalishaji wote wanaozalisha mita za luku wakiwemo hawa MCL kuanzia sasa. Magufuli oye! Lakini haina maana kwamba nawapigia debe MCL. Naomba na ninyi pia mnielewe. Nawaeleza mzalishe vifaa vizuri vyenye ubora na bei ziendelee kushuka. Mnaposhusha nyie bei na wengine wanashusha. Mwisho wa siku tunampunguzia gharama kubwa mteja ambaye ni mteja wa mwisho, ambaye ni Mtanzania wa kawaida. Tunataka Watanzania wa kawaida waunganishe umeme kwa bei ya chini sana siku hadi siku, ili kusiwepo Mtanzania wa aina yote wa kushindwa kuunganisha umeme. Magufuli oye! Tanzania oye! Lakini ndugu zangu, naomba nitoe taarifa nyingine. Ili serikali yetu iharakishe usambazaji wa umeme kwa wananchi wake, lazima vifaa vyote muhimu vipatikane hapa nchini. Wanaendelea kuweka msisitizo kwamba ni marufuku, tunaendelea kutangaza na kusisitiza kuwa ni marufuku vifaa vinavyopatikana hapa nchini kuagizwa tena kutoka nje ya nchi. Hiyo ni marufuku, naendelea kutangaza hivyo hivyo. Na ole wake atakayepatikana awe Mtanzania ama wa nje kuingiza vifaa kama transformer, nguzo, nyaya, mita na accessories nyingine aingize kutoka nje ya nchi, haitakubalika. Tunataka vitumike vya hapa ndani ya nchi yetu. Manufaa ni mengi yanajulikana. Leo nimeona kiwanda hiki kinaajiri watu 750 na viwanda vingine vinaajiri hivyo hivyo. Kwa sasa tuna takribani ya ajira za Watanzania kwenye viwanda vyote nilivyovitaja, vya nguzo, vya transformer, za nyaya, za mita, za luku pamoja na accessories nyingine takriban 12,720. Hiyo ni ajira nzuri sana. Tusingekuwa na viwanda hivi, manake ajira hiyo ingepotea. Kwa hiyo niwaombe na muendelee kunikubalia kuendelea kutangaza kuzuia kuingiza vifaa vyote vinavyopatikana hapa nchini visitoke nje ya nchi, visitoke nje ya nchi. Na kama kuna mtaalamu atasaidia kuingiza vifaa vya namna hiyo, jukumu tulionalo sisi ni moja tu kama serikali, ni kumuondoa kwenye ajira yake, kwa sababu hatufai. Kwa niwaagize wataalamu wa TANESCO na REA msishiriki kwenye kuwasaidia watu wa namna hiyo, lakini najua mnafanya kazi yenu kwa maadili mazuri kwa sasa. Magufuli oye! Tuna jumla ya vijiji 12,268 hapa nchini. Hadi sasa tumeshapeleka umeme kwenye vijiji 9,726 hadi leo. Mbona hamna makofi? Kutoka vijiji 2018 mwaka 2015 na kufikisha vijiji 9,726 leo. Ni kazi kubwa sana imefanyika. Lakini tuna vitongoji 64,395. Tumeshapeleka umeme kwenye vitongoji Na 736. Bado vitongoji takriban 36,622. Makofi kwa serikali yetu. Nimelazimika kutaja takwimu hizo kwa sababu moja. Leo niko kwenye eneo lenyewe ambalo linatuhakikishia sasa kuwasambazia umeme wananchi ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ni matarajio yetu vijiji 2547 vilivyobaki kati ya vijiji 12,268 tutavipelekea umeme ndani ya muda mfupi sana, na ikiwezekana chini ya miaka miwili ijayo. Sababu tunazo. Sababu tunazo. Sababu ya kwanza, vifaa vipo, vyote vipo. Sababu ya pili, serikali inatoa fedha. Ninapoongea hapa fedha tumepewa, TANESCO na REA tumepewa bilioni 851 za kupeleka umeme kwenye vijiji vilivyobaki. Hizo ni sababu. Uwezo tunao wa kusimamia, wataalamu tunao wa kufanya kazi, wakandarasi wa ndani wapo, wazalishaji wa vifaa vya ndani vya umeme wapo. Hatuna sababu ya kushindwa wala kuchelewesha umeme wa Tanzania. Magufuli oye! Nadhani nimelieleza vizuri hili. Sasa niwaombe na nitoe maelekezo kwa TANESCO. Ninazo taarifa hadi leo kuna wananchi takriban 5,000 ambao wamefanya malipo lakini hawajaunganishiwa umeme. Wako wa Tanzania kwa nchi nzima takriban 5,100 wamelipia umeme nchi nzima lakini hawajaunganishiwa umeme, wakati sababu za kutounganishiwa umeme hazipo. Naomba nielekeze kwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO na REA pamoja na mameneja wote wa kanda, mikoa na wilaya wawaunganishe wateja wote waliolipia ndani ya siku 21 kutoka leo. Mbona hapa mpigi makofi? Hey. Naomba nitoe maelekezo, nirudie kwa wateja ambao hawajaunganishiwa umeme nchi nzima na wamekwisha lipia ama mita ya 3 phase ama ya single phase, lakini hawajaunganishiwa umeme, na kuna wengine wana mwezi, wengine wiki mbili, na waelekeza MD TANESCO na REA na wakandarasi wanaohusika na mameneja wote wa nchi nzima, wa kanda, wa mikoa na wilaya kuwaunganishia wateja wote waliolipia ndani ya siku 21 kuanzia leo. Sasa meneja atakayeshindwa kuunganisha umeme wateja hao kwenye eneo lake, wawe watano wawe 20, jambo la kwanza baada ya siku 21, usipotekeleza hilo, resign kwa hiari yako kabla hujachukua hatua nyingine. Nimeeleza sababu zipo za kuwaunganisha umeme wananchi haraka. Kumekuwa na visingizio kwamba hakuna mita za ruku. Jambo hili limejitokeza sana maeneo mengi wilayani na kwenye vijiji. Unakwenda unakagua miradi, wananchi wanalalamika, wamefanya malipo yao, wanasubiri kuunganishiwa umeme, kisingizio ni kwamba hakuna mita. Kumbe mita zipo. Leo nimeshuhudia mita 500,000 ziko hapa zimegandwa na buibui. Kwa hiyo kuna uzembe ambao wala sio hauna sababu. Kwa niwaombe sana tukalisimamie hilo. Magufuli oye! Lakini niwaombe wananchi kokote walipo ambao hawajafikishiwa umeme kwenye maeneo yao ama kwenye vijiji vyao ama kwenye vitongoji vyao,